Maadhimisho hayo yataendelea kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, yakilenga kuwafikia wananchi katika maeneo mbalimbali ndani ya kaunti hiyo. Lengo kuu ni kurejesha huduma kwa jamii kwa kuwapa elimu kuhusu umuhimu wa kujiandikisha katika mpango wa SHA na faida zake katika upatikanaji wa huduma za afya.
Tuko tunaenda kuwatolea chakula, mavazi na kutibu magonjwa ya kawaida. Na jambo lingine la dharura ambalo tunaenda kufanya, tumeweza kugundua kwamba kama nurses tunakaa na watu wanakuja hospitali na wajaregister na SHA. Sasa unapata kwamba hao wagonjwa wanaumia sana. Sasa ambacho tumeamua kama wauguzi, tuko tunaenda an extra mile to ensure kwamba tunaenda kukutana na watu wengi kwa community to encourage wa join SHA.
La kwanza tunataka kuhamasisha our communities ya kwamba ni vyema wajiandikishe na SHA, ni vyema wajitokeshe kwa wingi, na ni vyema kama ni vijana to make sure tuko kadi. Na kama uko kadi, tafadhali onekana katika sub county yako ili ukapate kuandikishwa kwa huduma ya kupata ID card.
Viongozi wa matabibu hao wameelezea kuwa wagonjwa wengi hukumbwa na changamoto ya kukosa huduma za matibabu kutokana na kukosa vitambulisho, jambo linalochangia kuchelewesha kwa kupata huduma hizo.
Kitu kingine ambacho tunapata kama changamoto katika department ya health, watu wengi wanakuja hospitalini na hawana IDs. Sasa tunaenda kuungana na department ambazo zinahusika ili tukaweze kupata kwamba watu wanapata IDs so that when they come for health service wataregister na SHA kwa urahisi.
Wameongezea kuwa maadhimisho haya pia yanalenga kuangazia changamoto wanazokumbana nazo matabibu katika kazi yao, ikiwemo afya ya akili, huku wakiapa kuendelea kushirikiana kama wataalam ili kuboresha huduma za afya katika kaunti ya Bungoma. Evans Ahao, Runinga Tandao, kaunti ya Bungoma.